Kwa mara nyingine tena, Wakenya watalazimika kutoa pesa zaidi kununua petroli, dizeli na mafuta taa. Mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta EPRA imetangaza bei mpya za bidhaa hizo muhimu. Bei ya mafuta ya petroli imeongezwa kwa shilingi 5 na senti 72, dizeli kwa shilingi 4 senti 48 na mafuta taa kwa shilingi 2 na senti 45. Sasa petroli itauzwa kwa shilingi 217 na senti 36 kwa lita jijini Nairobi, dizeli ikiuzwa shilingi 205 na senti 46 kwa lita, huku mafuta taa yakiuzwa shilingi 205 na senti 06 kwa lita.
To provide a 60% cushion to consumers. This is 60% of the 2.9 billion shillings that would have been required to hold prices constant. This would amount to 1.766 billion. And of this 60%, 40% of that pump price, of that increase will be passed on to consumers, and 60% will be cushioning from the government in the form of stabilization.
The cushioning that we are able to employ this month to support EPRA's pricing circle will cost the government about 1.77 billion. We'll put in a stabilization from PDL, the stabilization fund, some 1.77 billion, to support diesel predominantly because that is the economic driver. Diesel runs our matatu industry, diesel runs our tractors, diesel runs the industry.